Ushirikiano wenu katika siku hii ya leo ya mpendwa wetu. Naenda kusoma historia fupi ya kakaangu mpenzi Nick Davy. Kuzaliwa. Nick Davy alizaliwa mjini Arusha, Tanzania mnamo Julai 8 mwaka 1989 akiwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie na mchungaji kiongozi Mama Anna Davy, mtoto wa pili akiwa ni Monica Davy na wa mwisho akiwa ni Ken Davy. Nick Davy alikuwa ni kijana mkarimu, mcheshi na mwenye moyo wa upendo kwa kila mtu bila ubaguzi. Elimu. Nick Davy alisoma Tanzania na kujiendeleza zaidi nchini Marekani katika masuala ya audio na video industry. Kazi. Nick Davy alikuwa kijana mchapakazi sana na mwenye ubunifu mkubwa katika kazi zake na kuwa mfano wa kuigwa na vijana wengi ndani na nje ya Tanzania. Nick Davy alikuwa mtayarishaji na mwongozaji wa video za muziki na filamu, sound engineer, recording engineer, mtaalamu wa information technology IT, mtangazaji wa radio na television. Pia alikuwa msanii wa muziki, mwigizaji pamoja na mtayarishaji wa sauti, yani voice over artist. Nick Davy alipata umaarufu mkubwa kutokana na kazi zake za uzalishaji na uongozaji wa video za muziki wa Bongo Flava na nyinginezo. Aliweza kufanya kazi na wasanii wakubwa kama vile Kundi la Weusi, Joh Makini, Fid Q, Ben Pol, Shilole Belle 9, Baraka the Prince na kadhalika. Nick Davy alisafiri kwenda nchi mbalimbali na baba yake mzazi kwa kazi za huduma kama vile nchi ya Marekani, Israel, Misri, Afrika Kusini, Kenya, Falme za Kiarabu, Dubai. Pia alizunguka mikoa mbalimbali nchini Tanzania akirekodi matukio yote ya kihistoria na kutunza katika mfumo wa video na sauti. Baadhi ya kazi zake ni kama mkutano uliofanyika viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam mwaka 2008, mkutano uliofanyika viwanja vya Biafra jijini Mwanza mwaka 2007, mkutano vya Furahisha jijini Mwanza mwaka 2007, mkutano mkubwa uliofanyika kwenye viwanja vya magereza jijini Arusha mwaka 2006, mkutano mkubwa uliofanyika viwanja vya Stadium jijini Arusha mwaka 2010, kongamano kubwa lililofanyika ukumbi wa mikutano ya kimataifa Arusha AICC mwaka 2016, pamoja na ziara ya soko la Samunge iliyofanyika Januari mwaka huu 2023. Kifo. Nick Davy amefariki katika umri mdogo wa miaka 34. Marehemu alianza kuugua mwanzoni mwa mwezi Novemba. Aliwahishwa hospitali. Madaktari walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuirejesha afya ya mpendwa wetu mpaka umauti ulipomfika tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023 saa 8:09 usiku. Pumzika kwa amani, mbunifu mwenye fikra za nje ya box. Nick, upumzike kwa amani, raha ya milele umpe e Bwana. Amina. Nitawaimbia wimbo ambao ni wimbo ambao tulishirikiana naye, Kunitengenezea na wengi mnaofahamu. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo napenda kumuenzi na nitadumu kuuimba kwa sababu ni wimbo ambao una maneno mazuri, na kwa siku ya leo natamani tusipoteze tumaini, tusiogope, tuzidi kulinda tumaini letu kwa sababu bado kuna mwanga. Na pia sio kwa vijana, Nisha alikuwa ni kijana kama sisi, lakini bado napenda kuwatia moyo, tusiogope, tusiogope. Yeah. Oh. Yeah. Mara nyingine ninapojaribiwa, siogopi maana najua wewe ndo Bwana, hutaniacha hata wakinikata. Nikiwa na wewe yote yanawezekana, usiruhusu majaribu ya uharibu uwepo wa Mungu. 'Cause Mungu yupo na mimi nakaza moyo, bado muda kidogo tapata kilichopotea. Yeah. Sita, sita, sita ogopa. Sita, sita, sita ogopa. Sita, sita, oh, sita ogopa. Sita, sita, oh, sita ogopa. Yeah. Oh. Listen. Marafiki hawaishi maneno, nasonga mbele sisikii wasemayo. Nimesimama, niko imara, mimi mtoto wa boss, hili nalo litapita, usiruhusu majaribu ya uharibu uwepo wa Mungu. 'Cause Mungu yupo na mimi nakaza moyo, bado muda kidogo nitapata kilichopotea. Yeah. Sita, sita, sita ogopa. Sita, sita, sita ogopa. Sita, sita, oh, sita ogopa. Yeah. Sita, sita, sita ogopa. Oh, yeah. Yeah. Oh, usiogope, usiogope, sema sita ogopa, sema sita ogopa, usiogope, usiogopa, sema sita ogopa, ogopa, sita. Tena sema sita ogopa, usiogope, sita ogopa.
Ogopa.
Yeah.
Yeah.
Makofi na vigeregere tafadhali. Kumwenzi namna hiyo ndio kiroho kuliko kulia tu. Na asante sana Monica Devi kwa wimbo huo wa faraja na wa kumwenzi Niki.